Basi tuna Mungu kutuneemesha tena siku ya leo tuweze kuwa kwenye mitambo hii ya Radio Graben, na tumefaa siku nyingi hatuonekane kwa hii mitambo. Hapa ni JOSEPH KIPITE wa Pèlerins Sans Frontières. Na washukuru wote mnaofuata kipindi hiki, na tunashukuru Mungu kutupatia neema tena tuweze kuonekana kwa mitambo hii, na tutaendelea kuwasalimu wote. Tunajua kuna watu wengi wanatuambia mbona hatumuonekanake tena kwa radio chipi tushakuwa mbona unavulerana ora tulikuwa napenda tulikuwa nakufuata me ilikuwa obligatoire tukosekane, me Mungu leo ametukubalia tena tuweze tukaonekana. Kwa hivi mbele ya kwanza tutashukuru Baba wa mbinguni aweze kuwasaidia nyote, na kipindi cha leo kitakuwa samu kuingilia tu vipindi hapa kwa Radio Graben na kuzingine maradio. Mungu akipenda tuweze kuendelea. Kwa hivi tutakuwa na muda ya mahubiri kidogo na tutawapatia wakati ya kuita ikiwezekana. Basi tutaendelea kwa pamoja nanyi, tutaweza kuomba Mungu muweze kusikia. Baba, tunakushukuru kwa sababu ulikupendeza siku ya leo, uendelee kuwa pamoja nasi, tubariki na utaendelea kutusaidia. Tunaendelea kuomba kwa sababu maneno yenyewe tuko nakiapitiza hapa kwa radio, hatuipitize sababu tunapenda kupoteza muda, lakini tumefundisha ili watu waelewe na wasikie nini tunataka unataka kwetu na nini na sisi tunapenda waweze kuelewa. Tuendelea kutubariki na kutusaidia katika kila jambo. Tunaomba na kushukuru katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen. Basi wasikilizaji, siko mimi peke yangu, tulikia na ndugu
Kapakasi Kyavakula Jonas.
na ile sauti mko nisikia kila mara wakati tunakuwa na kipindi. Tulikuwa na kipindi kwa Radio Espoir ya Furu, na wakati tuko nako kule radio tulikuwa nafika pale na ndugu Kapakasi Chabakula, naye tu wakati tulikuwa na pale kule kipindi aliweza kujipresenter. Na siku zingine tulikuwa nakuwa na Jean Baptiste, hizi siku nakuwa na kazi nyingi, siwezi kuonacha hatuwezi kuonekana naye kwa radio, lakini siku Mungu atapenda tutaendelea kuonekana pamoja. Kwa hivi jinsi mmesikia maombi yetu na mmesikia mwenyewe tuko naye hapa kwa radio, tena tutakosa kuwa mkijikuta kipindi cha Pèlerins Sans Frontières kitaweza kusaidia, unaweza kuhama kusikiliza ingine radio. Basi mkikuta tunakosekanaga kwa radio, hatukosekanake sababu tunapenda tukosekane. Watu wengine walikuwa walisikia nifungiwaka nilienda mprizo kwa ngura kwa mwezi wa 9 kwa problem yenyewe tulikuwa nayo na Mezoka Litex. Ndio nakutanisha watu wanasema Chipite angali mprison mpaka leo, lakini toka mwezi wa 11 nilikuwa na nimetoka na nilikuwa libere, njoo sikuwa na mwaye ya franga kuweza kufika hapa kwa Radio Liberté, sababu radio ni franga, Radio Graben plutôt, radio ni franga na si anja kwa Radio Liberté, ile yote ni question d'argent. Siku Mungu atapenda mtaweza kuonekana kwa mitambo na mtaendelea kunifata. Kwa hivi mes chers amis, hatutakosa kuwashukuru wote walikuwa na intention kusikia sauti yetu na mmepata neema kutusikiliza leo na mtaendelea kutusikiliza. Na hizi siku nimefanya karibu 4 mois, si pas 3 mois kwa Radio Espoir. Tuko napita chaque lundi, chaque mercredi na chaque vendredi, lakini hapa leo tutakuwa kwa Radio Graben chaque lundi, na vipindi Mungu ndiye anajua kama vitanja mpaka siku gani. Kwa hivi muendelee kutufata kufatana na hizi siku zenye tuko ndani yake, mtaendelea kutusikiliza. Mtu mmoja wakati nilikuwa namwambia ke pesa siku natukosa zinaacha tuonekane kwa radio, akanichamba akaniambia tu Chipite soko unasema franga franga. Sauli njaa radio lituambia vya franga. Ukishatuzoesha mbaki unaanza tuambia ha franga hamkontribui yake na nyie kufranga pourquoi mnasemaka radio radio. Njo nikashangala kweli akakuwa na rezo. Nikaona kia ananishinda sababu kama mimi sikulianja radio sikuuliza mtu tuvune franga mimi sikuanja zunguruka mabutiki wala kwa watu nitabaleta franga za nini za radio. Bo. Lakini nikapima naye kumuuliza nisa, lakini pourquoi na uliniuliza pourquoi uliniuliza kwa nini sipitake kwa vipindi? Ungelijua gisi hawezi niuliza, siwezi kuambia ke koze niko naacha siku kwa radio ni franga. Haungi niuliza kwa nini sipite kwa radio. Sasa unaniuliza kwa nini? Inamaanisha kweli kweli ke unapenda ujue kwa nini. Balo, kama unapenda ujue kwa nini, kubali kusikiliza kwa nini. Ile ni kitu kimoja yenyewe nilikuwa napenda Mweze mkajua. Naye nikamwambia tena kitu cha pili. Siku nilianza radio akose sikuanza kukuuliza kama nitaanja wala hapana. Mie kukuambia kesi kupata franga, unasema kama nataka franga donge niko nataka kuomba franga, sikuombe franga. Ni kuinforme cause yenyewe iliacha mimi nakosekana, siwaze ni prison, siwaze wanikatala kwa radio Graben, siwaze wanikatala kwa radio zingine. Hapa tu kuko radio tatu, zaidi sana mbili, tatu zenyewe wananikatala hako. Mimi zingine niko admi. Radio ya kwanza ni radio RVH. Jonas Mbayasi ajituma kusema sea deontologie journalistique. Tena sasa mimi namuulizaka mimi namukuleta hayo wenje utaleta deontologie hapa kusema sema ushakula kitu fulani cheche na kusaidiaka cha wakubwa. Najua viazi viko na kazi mingi kumwili, njo Jonas sana nake hizi viacha. Anawaza chakose watu yote viko saa yeye. Hapana. Bo, ingine radio ni radio RTNC. Ile directeur wa ile ashani katala complètement. Asema naweza acha kazi ya mtu inaishi. Sijui kama kuma radio zene kwa makazi ziko naisha sijui. Na mwingine mwana ni komplika kani mwetu tulikuwa kanaye hapa kwa radio Graben ni Wema Kennedy, tena ni Pire Master. Mimi kufika kwa radio yake kipindi chetu tulikuwa nalipa $50 wakati radio ilikuwa kapa moja. Kipindi cha moto $50 par mois. Wakati radio ilikuwa kapa hayo peke. Yana chilipisha ati ni kumia ni sasa $50. Sasa nasikia kabebe na cheka na sasa. Nasema yake nilikuwa na vipindi vide $300 kwa vide par semaine. Ah, ndisho utiko. Donc iko faso ya kunikimbiza mayele. Njoo nishamwelewa vile na Jean Tubo. Nikatale. Sitakosa radio kupita hako. Mimi zingine maradio zote niko na ouverture yenye kwa mkubwa. Kwa hivi nyie watu msikuwa na waza mimi nakosekana sababu niko na problem ya kukimbiziwa, hapana. Graben iko na mifungulo wazi, liberte wazi, haiko kwa mapetetre ma problème fulani mimi naiko wazi, Espoir wazi, nini c'est trop beau wazi, hata ile ankato nayo banapashwa nikubali, hakuna problem.
RTSB.
RTSB wazi, na ingine kwa Bulumbi kani Kalimbutre nayo hakuna problem, c'est question d'argent. Ku maradio zingine mnazijua ziko privement religieux. Par exemple Kambali ile wanajua keni kota kuni kaweze nipatia ta place ya kosa. Na Bulumbi ile nilipimaka kubomba mbele wakati walifungulaka wakanikatala complètement, wasa hawezi pima. Na ndabana tu anapima kusema unaona kena iko tu hataki. Roho saibu ile sijui. Mais kameme kwa radio zingine niko njoo msikuwa na waza mimi nakatala kupita sababu nilikimbiziwa, hapana. Graben na nikubali, Liberté na nikubali na zingine zinanikubali, sina problem. Kwa hivi ndaweza kuingia katika kipindi cha siku ya leo. Sije niko napenda kuendelea kuzungumzia ni hii sije na nitaendelea kuizungumzia. Ni Timothée chapitre 2, de Timothée chapitre 2, na nyuma ile sije njo ndaweza kuingia mwingine maneno fulani. Hapa nitawapatia quelques minutes ya expose na nitaangalia kama kuko mwana anapenda kuita aweze kuita. Verset nyama napenda tuzungumzie kidogo ni hii. 2 Timothée chapitre 2 verset 15. Ndugu msomaji utaweza kutusomea.
Timotheo wa pili mstari wa pili 15. Mungu anasema hivi.
Timotheo ya pili sura 2 mstari wa 15.
Ndiyo. Dumu kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mfanyakazi asiyeona haya, ukifasiri vema neno la kweli.
Hapa kuna kuwa text tumepima kuifasiria sana kwa Radio Espoir. Ndio inaomba niwaoneshe. Ukisikia sie la pelere tunakuwa na maprobleme, wala mie Chipite mimi nakuwa na probleme mu societe. Niko na kitu kimoya chenye kinanipreocupe sana, ni amri yenye Mungu ananipatia partir ya Bible. Mtu mwetu anaweza kuwa na discussion ya mrefu, anaweza kuwa na ni musulman, sababu yeye amwatia anasemaka hamini Bible. Me Coran njo namsukuma amini sasa Bible. Lakini kumwenye anabebaka Bible hana cha kushangala akikuta Mimi nasoma Biblia sababu Biblia inaniomba nidumu kujionyesha. Iko kazi yenye Mungu ananipa, dumu kujionyesha. Yaani niko na debt envers Dieu ya kujionyesha, niko modeni ya kujionyesha, na nisipojionyesha Mungu ataniambia sasa, sijui kama uko nafaa kudunia nini. Sababu Mungu ananiambia Chipiti, uko na kazi ya kudumu kujionyesha ya kwamba umekubaliwa na Mungu. Donc gisi mimi nakatalaka kuiba, mimi nakatalaka kudanganya, mimi nakatala kuua, mimi nakatala uasherati. Inaomba tena nidumu kujionyesha ya kwamba nimekubaliwa na Mungu. Mfanyakazi asiyeona haya, nikifasiri vyema neno la kweli. Tena hii kudumu kujionyesha, Timotheo ya kwanza sura hii ilisema nini? Mstari wa 15.
1 Timothée 4:15. Mungu anasema ufikiri maneno haya, ujitoe kabisa kwa maneno haya, kusudi maendeleo yako yaonekane kwa watu wote.
Tuko na deni ya kujionyesha na kudumu kwa ile maneno na kuiwazia sana na kujitoa kwayo, ili maendeleo yetu yaonekane kwa watu wote. Kuko kitu Mungu anapenda wakati anaona mtu ameokoka, wakati amekubaliwa na Mungu. Anasema we njo njia yenye tacha wengine wanajua gisi inaomba wakubaliwe na Mungu. We njo njia yenye zacha wengine wanajua gisi Mungu anakubaliaka watu. Yaani hakuna ingine mwaye yenye tunaweza tumia ili watu wajue Mungu kama iko namna gani. Iko kitu chenye tunapashwa kamata avec un esprit bien dévoué. Tunafanya devotion, tunafanya consécration, tunajitoa. Occupe-toi de ces choses, donne-toi tout entier à elle. Ile njo banita kama devotion, kujidonner entièrement. Donc unajiconsacrer kwa Mungu ili maendeleo ya Chipite yaonekana na watu yote. Maendeleo yenyewe njo ya wapi? Soma verset 16.
1 Timothée 4:16. Ujiangalie mwenyewe na mafundisho yako, dumu katika maneno haya, maana kwa kufanya hivi utajiokoa mwenyewe nao wanao kusikia.
Inaomba watu yote wajue ke wokovu tuko nayo. Tutadumu pourquoi? Tutakutaka wengine watakatalaka wati hatuokoke. Ati Chipite cha kutusumbua uliokokaka wapi? Kapakasi utakutaka watu wanakatala mbwa hawaokoke. Inaomba unadumu kujionyesha de manière que bafinire bafike kiwango wajue ya kwamba unaokoka, ili uwezake kuwasaidia nao wapate kufanya nini? Kuokoka. Paulo alionaka kitu kimoja cheche kwa watu. Sa unanja manifeste kwa watu ke unaokoka, wanakuzarawaka. Lakini inomba una travailler ujionyeshe tena zaidi, wafike kiwango wajue ke umeokoka, ili wafikiriake kama mtu anaokokaka namna gani. Ilifika kitu kimoya, Paulo akaandikia Timothée, akaambia Timothée mu verset 12, 11 na 12, pima kutusomea.
1 Timothée 4:11-12.
4 11 12.
Mungu anasema maneno haya uyaagize na kuyafundisha. Mtu asibeue ujana wako,
Paulo alikostataka watu wanabeuaka ujana ya mtu. Watu wanaweza kudharau mujana yako. Me Paulo anakupatia amri ati kapakasi mtu asifanye nini?
asibeue ujana wako.
Français ilisema que personne ne méprise ta jeunesse. Inamaanisha kapakasi ukitaka watu wakudharau ni wewe. Ndio wewe anaambia usiache mtu akudharau. Mimi nindafundisha fasi fulani, mimi natajionyesha kwa mtu ya kwamba nimekubaliwa na Mungu. Nisimpatie okazi yako nifanye nini? Yako ni beua. Yaani usiende jionyesha kwa wenyewe unawaza banizitika. Usikubalie mtu hata mwe unaona kama iko in haute personnalité akudharau wakati unatajionyesha kwa mtu wa Mungu. Pourquoi? Chisomo chinakufa leo na watu hawatokokaka. Leo wanajiita watu wameokoka, hawataweza kuokoa wengine sababu na wokovu wenyewe beko nayo hawaielewi. Mwenye anaokoka Wanamuomba kazi adumu kujionyesha kwamba amekubaliwa. Pourquoi atadumu kujionyesha? Ili ajiokoe na kuokoa wenyewe wanafanya nini? Wanamsikiliza. Inaomba tena kujionyesha kwake ionekane kwa watu wote.
Wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake,
Mwenye nguvu asijisifu kwa ajili ya nguvu zake.
wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake.
Tajiri asijisifu kwa ajili ya utajiri wake.
Lakini mwenye kujisifu ajisifu kwa maneno haya, ya kwamba ananifahamu mimi.
Kitu chenye kapakashi napashwa jisifie ni kujua ushajua Mungu. Eske Mungu ashasema tusitafute franga?
Hayasema,
Eske Mungu ashasema tusikuwe na nguvu?
hayasema,
Eske hayasema chambo sikuwe na akili?
hayasema.
Hawezi jua Mungu pasipo akili, hawezi jua Mungu na franga kama hawezipate. Mungu anapenda tutumike. Lakini franga ukizikosa zisiache unakatala kujua Mungu. Ukipata franga kujua Mungu ni kitu cha mkubwa sana kuliko franga. Kujua Mungu ni kitu cha mkubwa sana kuliko akili. Kujua Mungu ni kitu cha mkubwa sana kuliko kukuwa na nguvu. Or, watu waliko na nguvu wanajivuniaka nguvu zao. Waliko na franga wanajivunia kazi. Nous devons apprendre à saboter l'argent pour élever Dieu. Nous devons apprendre à saboter l'intelligence pour élever Dieu. Nous devons apprendre à saboter la force pour élever Dieu. Mais cela ne dit pas que l'argent n'est pas nécessaire. Cela ne dit pas que intelligence haina maana. Ile haituambie kukuwa na nguvu haina maana. Utakuwa nabeba makazi zao utatumika kama namna gani kama huna force. Kukuwa na akili na tuomba. Lakini watu wamependa akili kuliko nini? Mungu. Mtu anapenda franga kuliko nani? Mungu. Sa kufikisha hapa watu hapa Butembo wapende Mungu kuliko franga. Selepse iko kitu cheche napasha tuambia chiti chipita, mtatumika na mtavunjika. Njo ukikuta watu wanajiopose, nous le savons, watu watakatala wanakatala, lakini tuko na kazi ya kudumu, tunavunja ile opposition. Il faut renverser cette opposition, tunavunja ile kukatala ya watu. Faire comprendre commerçant que l'argent n'est pas nécessaire. Wengine walikuwa wananiambia mchipiti ule kuna waderange bure, babake kuna franga. Sana unaka iko na franga. Anataka baonesha kama franga haiko kitu, mimi siko kwao. Nikapoza kile question quelquefois niuzaka watu mingi. Bagarso bangapi bebe kwa watoto wa commerçant tuko nao hapa? Sababu mnaniona ke niko détraqué mental. Munionyeshe hata watoto wa commerçant bangapi bebe balionaka ke chisoma chinapashwa sfatiwa na chiko très important. Bangapi niko naona biko na jilese faire. Liko putsu putsu. Kubia banatumika makazi mechisomo banachona kiko epe accessoire. Bo watoto wa masikini ngapi njo beko nafuata somo? Sababu wao njo banafuata chisomo. Kama beko na chifata na watoto wa masikini wengine habachifata. Kama habako na chifata na wengine watoto wa masikini habachifata. Alors ba commerçant na ba masikini, mimi nashangalia kaide moyo. Sasa unashindaka na watoto wa commerçant na tunakuwa kwa stiti, tunakuwa na watoto wa commerçant ba hapa beme na jour. Lakini unakutanisha bagarso wananiambia franga zinaacha waseka wanatupenda chipita njoo kuacha zambi kodiri. Franga zinaacha tunapata lara za pombe. Njoo kusema tutuselewa basi haitawezekana. Alors unaenda kutanisha watu tungekuwa watoto wa masikini akose tungewezaka. Na Yesu anasema ati ni kugumu tajiri kwa msika mwingine aliniambia atakuwa na roho chipite gisi ni kwako. Sina blouse, blouse yangu mezeeka. Nikikuonesha bwa masuti na masuvetma zangu zishapasanguka kimwa zionekanake, mimi ningali nazivala. Sasa unaniambia ndazipata wapi? Bo oro nikijiachililia ndolewaka na garsuga ni mwana pena msika mwa haonekanake. Nakuwa na mafuta mimi na nao oro unajua babangu. Tunapataka pa chakula na nakulaka kumyenye mama alitosha mupori naye njole ni mulevi. Ana hatumikaki. Bo sasa tuwazie lwaki ludogo analopataka kirauli analopata kisha lala na mgarso hata nipatia $10. Selale naye kusema nina tafuta mbaraka kisha unakia niambia uta siokoki. Kama amekuwa na wewe na akili. Nikaona kena nilewesha vyebe kwa vrai. Sasa ule ati yeye anashindwa kuokoka sababu maisha yako masikini. Mimi naenda fika kwa tajiri, mimi nashindwa kuokoka sababu babangu ni mpatro. Kisha na watu tu unakasa unataka fundisha mtu atichipita msiko na msikiliza sababu babake kona franka. Na maskini sasa hubiri msiko nasikiliza ule iko natafuta sadaka. Bwana unakosa mwingine kama hubiri nini? Ambo bapastere tu wale washakosa makazi. Njoo kukugia tafuta franga kwa watu, njoo niko natafuta watu washakosa makazi. Na unaenda kuta watu hawapendi kusikia. Alors nous devons renverser toutes ces choses là. Na tuoneshe bebe kona l'art que l'art n'est rien devant Dieu. Sasa nilikuwa nafundisha mgaleri Calitex, mimi nafika ku park. Mimi Bananiambia wengine ambo no, usikuwa unacheza na kamungeliko ini haute personnalité anaweza kubulirani unakufa na hautapata kitu. Donc là on veut élever quoi? Banatafuta onesha nini?
Makuta
Sasa banatafuta onesha nini?
wataonyesha utajiri.
Sasa na mimi ndo onesha Mungu amo nini nini. Donc niache kufundisha parce qu'il a de l'argent. Ndanja kufundisha na siku nyingine sababu watu wiko na mabunduki. Ndacha kufundisha siku nyingine sababu wengine wiko na nguvu. Ndacha kufundisha siku nyingine sababu wengine wiko na akili. Mieux vaut na kwa mprizo wa garçon. Mieux vaut hibure na to recevoir. Tunatoka kudunia. Sababu hatutafera ka comprendre watu danger nyiko mbele yetu. Watu bangali na tia honneur kwa argent. Mais Mungu yana jitapa. Chenyano namo cha kabambi ni kumjua na anajua ke kumjua ni kitu kikubwa. Ce n'est pas facile connaître Dieu. Kujua Mungu kiko yolo kufranga. Haiko facile. Kuko watu wengine Jésus alisema ati na kujua Mungu inapitia na maisha. Siku moja wanaambia kwa Daniel, pima kutusomea le verset. Mu Daniel 3 verset 14.
Daniel 3 verset 14,
Unaweza anza ku 13.
verset 13. Mungu anasema hivi: Halafu Nebukadneza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu yake kuleta Sadiraki, Mesaki na Abednego. Basi wakaleta watu hawa mbele ya mfalme. Nebukadneza akajibu na kuwaambia, ni kwa kusudi Sadiraki, Mesaki na Abednego hamtumikii Mungu wangu wala kuabudu sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha. Sasa kama mkiwa tayari, wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na nzenze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuabudu sanamu niliyoifanya ni vema, lakini kama msipoabudu mtatupwa saa ile ile katika tanuru ya moto unaowaka. Na ni nani Mungu ule atakaowaokoa ninyi na mikono yangu?
Hapa kulikuwa mfalme mmoja jina yake nani? Nebukadneza. Anakashirika kusikia ke watu hawakuabudu sanamu yake. Anakuwa colère. Donc anakashirika sana. Nyuma kukashirika sana, anaambia watu ati eske muko na nani mwana za wagombania kwa mikono wangu? Les gens se connaissent. Watu wanajijua. Basi tutabajulisha ke abatujui na sie namna gani? Si nous avons peur de la mort, si nous avons peur de l'argent, si nous avons peur de la force, si nous avons peur de l'intelligence, il faut apprendre aux gens ce que nous sommes. Nao watuoneshe ce qu'ils sont. Njombo tudumu kujionyesha kwa wale watu. Eske tutadumu kwa na ationa vyetu napataka mu Mungu? Chipite huko hapa Butembo kukiafanya hiyo nini? Kama Mungu alikuumbaka na unakostate alikuokoa, anakutosha muhatari. Pourquoi ne pas vous souvenir des autres perdus? Mimi nawaambia peuple ya Butembo, unaweza kuwa Katoliki unanega, unaweza kuwa Sebeka unanega, unaweza kuwa Témoin de Jéhovah unanega. Mais ma présence vous dira quelque chose. Même si c'est ma mort, itakuambiaka. Hata kama ni kuishi, itakuambiaka. Hata kama ni deni, nikikuwa na deni hata ya mtu, mimi naomba mdeni yenyewe nilikuwa naye. Ile deni kama itamtokotesha, nasema Chipite haonelepe, haonelepe, ajuake mo kitu kimoya. Lakini Chipite anapenda chisomo na anapenda Mungu. Ukatalake uitiki, ndakufera karezone. Ndakuoneshaka pourquoi mimi nasema vile. Mwingine mtu mmoja sana alikuwa anasema kuchela mesi cha tsaka tsaka. Akasema tuone wazako tuone huko niliko mapadiri kwa. Nitisia kwa kana akili sawa mapadiri. Me na wewe mwenyewe uko na akili sawa mapadiri biko na akili. Qui sera d'accord makapote zikuwe na konte kwa chisomo kwa kanisa kukosesea chisomo. Ati na makapote kukua kwa kukosesea chisomo ni zambi, ni problem. Hey, hitu kukua yuma. Dekacheka gazeti kosiasia kuna yua. Meme na weye unajua kitu kunafanyika pale tsaka tsaka njamba. Njoo watu wanataka kuonesha vya unataka manifeste vya unataka eleza kama havina akili. Mimi nitaendelea kuambia tumeshere zami wa ndugu yangu. Hatuko naleta maneno ku radio pour que mtujue bila sababu. Tuwajulishe kitu tunadumu kujionyesha kwamba tumekubaliwa na Mungu, mfanyakazi asiyeona haya. Tukifasiri vema neno la kweli. Nonge tuko nile kazi, hatutajionyesha tu kubapelere wenzetu. Tutajionyesha na kubadui yetu, Tutajionyesha vile na kubeba na tupenda, tutajionyesha vile na kubenye banatukashirikie, tutadumu kujionyesha kwamba tumekubaliwa na Mungu na wanaona pourquoi. Mwingine mtu mmoja aliniambia kati basi wewe unapaswa jionyesha kwa wenyewe abajui parole de Dieu. Mais kumu théologie mwana joke mu Bible muko ma contradiction, utamparle nini? Ou bien kuba rosicrucien beba bashasoma ke Bible comme ma contradiction, utasemaka nini? Mais ce qu'il faut savoir, mu rosicrucien na kuonaka we na haya tuona si. Bamuniste banakuonaka we na habatuona si. Ba témoin de Jéhovah banakuona na habatuona si. Ba musulman banakuona na banini? Na ba théologien kama bashakuona habatuona. Mais batuone batuposer ma question. Tutabonesha pourquoi nous croyons la Bible. Kama niko ku Bible na sina conviction, senefunga na neichome. Mais Bible iko na maréponse na inatuexplicite vyote waziwazi kutuonesha, mes chers amis, la Bible elle est souveraine, elle est absolue. La Bible est la parole de Dieu, la parole vivante, non pas par fanatique. Mwingine alinionyesha contradiction mwa mu Bible akishaonesha, unaona verset inasema hivi na inasema hivi. Haone ke Biblia inajipinga kwa kuangalia inaonekana kama iko contradiction, mais uliza Biblia itakuexpliquer pourquoi. Akakosa kama sema nini ati bo. Sasa unasema itaexpliquer pourquoi sababu ati unaweza penda ni kuexpliquer parce que inaomba bakufundishe. Ati utanifundisha nini vile viko wazi? Tunaenda kamata kwa masomo nini na vitu na viko wazi. Banaenda kufundisha kwa kulema mihogo, asiki aoneke mihogo huko mshamba. Batu biko nenda veteri, kwa nasoma na agronomie na veterinary, asiki kuchonga mambuzi azijorekani, unaenda soma tena nini? Vitu vile viko wazi, unaenda somea vyo nini? Mes chers amis, tukamate vitu au sérieux. Moi, j'ai un devoir, une dette ya kuonesha watu ke kuko Mungu. Na ma contradiction nikampatia, acha nikupatie ma réponse kule ma contradiction. Wakati nilimpatia ma verset yenyewe akashangala. Akasema hivi ndio vile nacho nasema hivi. Nite ati ile ma verset si azisikia onepezo neziandike, akaziandika. Njo mes chers amis, tuko na deni kujionyesha kwa watu. Batakuzarawaka kumwanzo, batakuchekaka, mais leurs bouches seront fermées. Mabouches za watu zitafungiwa même avec tout mépris. Batafungiwaka kukinywa. Some Timothée. Shuka pale chini. Mumonini mu Daniel pale. Nebukadnezar Mungu gani atabatushuhudia kwanza mwele verse ya ile ya mrefu wenyewe ulisoma 15.
Daniel 3:15. Sasa kama mkiwa tayari wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinumbi na nzenze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuabudu sanamu niliyoifanya, ni vema, lakini kama msipoabudu mtatupwa saa ile ile katika nuru ya moto katika tanuru ya moto anaowaka.
Katika tanuru.
Na ni nani Mungu ule atakao waokoa ninyi na mikono yangu?
Huyo Nebukadnezar alikuwa anajua ke kuna force, il a une puissance de l'intelligence, de l'argent. Mata kutosha mikono yake ni nani? Kuko sasa mimi naona watu wamezoka liteki sasa wananikimbiza pale, mimi naangalia nti donc hapa biko na conviction qu'ils ont une force. Ni kweli. Saba Daniel alikuwa mu processus ya kuendelea na bafikisha Nebukadnezar kumwisho. Inaomba kweli akashiriki na anasema ati ni nani? Mimi mwisho atia fika kwayo. Mwisho ta manifesta ka réalité. Même si c'est par la mort. Watu batonaka qu'est-ce que nous voulons. Watu hawaelewaka. Njoo naenda kutanisha watu kichwa wale watu inaharibika mbebo chipite ni bashiri. Non, ce ne sont pas des fous. Mtu kulitakise mfu chitacha mimi nakuwa fou. Hapana. Soma verset 16. Daniel hapa sababu Nebukadnezar hatukuogopa moto. Mnawaza walikuwa washiriki. C'était des hommes sensés, très intelligents et de grande valeur. Shuka pale chini.
Sadiraki, Mesaki na Abednego wakajibu na kumwambia mfalme, Ee Nebukadneza, hatuhitaji kukujibu katika neno hili. Biseti, kama ni hivi, Mungu wetu tunayemtumikia anaweza kutuokoa na tanuru ya moto unaowaka, naye atatuokoa na mkono wako, ee mfalme.
18,
Lakini kama sivyo, ujue ee mfalme, ya kuwa hatutatumikia miungu yako wala kuabudu sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha.
19.
Halafu Nebukadneza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Sadiraki, Mesaki na Abednego.
Unaona kiburi kinamfikisha maneno kasirika sana. Français sur quoi Nebuchadnezzar fut rempli de fureur Il changea de visage en tournant le regard contre Sadrach, Meshach, Abednego. Donc akatsatsua. Donc kuko watu wanakashirikaka sana, anawaza ile kashirani kimeshanjia réalité. Mes chers amis, mie chenye shakatala, basi ndaye nikuta mboniliba la pea watu biatali yaye. Lakini wakinikuta mbonilihubiri, chena nifurahisha sana na mezoka litexe na tsoroma. Wakatoliki wanatsoroma, wateme wanatsoroma, wamusulman wanatsoroma. Je me moque d'ailleurs, mimi nasema ah, kukashirika nimeshanje cheche, nimesema chenye hachiko kweli kweli. Mimi nakamata pasteur wa Sebeka na Shingira katre. Lorsque j'en parle, population na rorome na rorome. Donc pende kurome ni taacha dera bushingiri kaiko tena bushingiri. Ili vyote manifeste kile de l'autorité, autorité gani ni sema champatie fa busherati. No, usikuwa na majina watu tuna Biblia kwa muna bijina Daniel. Hamuko na Musa. Sasa tunasoma kama nini nini? Unasomea iko nini?
Jina
Si ni majina. Sasa tunasema juu ya David alifaka kwa sherati na kwa nini?
ya mpakaliwa wa Bwana.
Kitu cha chiko na kusumbua ni nini? Mwache niwapatie wakati ya kuita. Mimi nilikuwa napenda niwapatie mwe 15 minutes, mimi nilishindwa nishona kila ni introduction. Hapa ni Iweni Joseph Chipite, nimero wangu ni 09 72 63 87 09 97 72.